Tumepata tuzo ya mkoa unaoongoza kwa mazao mengi zaidi yanayouzwa kupitia stakabadhi za ghala. Kimsingi tuzo hii tumeipata kwenye maadhimisho ya siku ya ushirika duniani ambayo yamefanyika kitaifa mkoa wa Tabora. Katika maadhimisho haya tuzo mbalimbali zilitolewa na kwa bahati nzuri mkoa wetu umefanikiwa kupata tuzo ya mshindi katika mikoa inayoongoza kwa mazao mengi zaidi yanayouzwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala. Mazao haya ni pamoja na soya, ufuta mbaazi, lakini vile vile tuna korosho.
Mkoa wa Ruvuma tumepokea tuzo ya kuwa washindi wa mkoa ambao una mazao mengi yanayouzwa kupitia stakabadhi ya ghala. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wakulima wetu wa mkoa wa Ruvuma na hususan wanaushirika ambao wamekubali kuuza mazao yao kupitia stakabadhi ya ghala. Niwashauri pia maeneo mengine ambayo bado hawajaweza kuingiza mazao katika mfumo huu wa stakabadhi ya ghala. Kuna manufaa makubwa sana ya kuuza mazao kupitia stakabadhi ya ghala, kwa sababu kupitia mfumo huu wakulima wanapata faida kwa maana ya bei kubwa kwa mazao ambayo wanayauza, ambayo inawafanya waone faida ya kuwa wakulima.